Ni katika hafla ya kubariki ofisi za makao makuu ya kaunti ya Embu. Gavana Cecily Mbarire aliwataka wafanyikazi wa kaunti kuwajibika ili kutoa huduma bora kwa wakaazi, huku akitoa onyo kwa watakaozembea kazini kuwa hawatavumiliwa.
We have so much to achieve for this county that we don't have time for sideshows. And I'll tell you one thing. That moment you are so angry about something your boss has done, or your director has done, or your chief officer has done, that moment when you're, because you're a human being, that moment when your blood is boiling is the moment you must run away until you're calm, then come back on the table.
Mbarire pia aliwataka wafanyikazi wa kaunti hiyo kuheshimiana na kuzika tofauti zozote ambazo huenda zikawa miongoni mwao.
If you, the CEC, the chief officer, the director, are not reading from the same page, that department will suffer. Mupende, musipende, it will suffer. The best you can do when you're in a position of leadership is to be able to accommodate people with their strengths and their weaknesses. Because even you, you're not perfect.
Nao viongozi wa kidini waliongoza hafla hiyo walitoa wito kwa wafanyikazi hao kufanya kazi kwa uadilifu, wakiahidi kuwa wataendelea kuweka uongozi wa kaunti kwa maombi.
Be a supportive employee. Be a supportive person. Support the vision of our governor. Tiga gutuika ta mundu you know ati maisha ni yangu. Na muregure kau kengera kana ino maisha. Ati wewe, mi maisha ni yangu, mi nataka kukaa kivyangu. Hapa hakuna mtu atakaa kivyake. We are all in this boat together. Hapa hakuna ati wewe fikiria mambo yako. Hapa hakuna mambo yako kivyako. Hii ni yetu sote pamoja. We have got our team leader who is our captain. In the aspect of settling down, there is an aspect of adjusting. Adjust your mind, adjust your speed.
We continue to pray for our county and our government, and to God be the glory.
And a good ending is our prayer by faith in Jesus' name.
Amen.
Ruth Ndanu, Undugu TV.